Wakielezea juu ya tukio hilo lilivyotokea, Bi Ester Fredrick, wanachama chama hicho pamoja na wakazi wa maeneo hayo, wanasema.
Ni watu walikuwa wamekaa, hawana hili wala lile. Watu wamekaa wanapiga stori zao, ghafla pikipiki zilikuja zaidi ya 10 na zote zina nembo moja. Pikipiki zote zimekuja na pikipiki moja na watu watatu kuanzia dereva na vijana wawili. Walipigwa mpaka raia wa kawaida ambao hawahusiki.
Tulikuwa tumekaa zetu hapa ofisini, tuko kama watu walikuwa wengi. Tukaona tu ni kuvamiwa. Tukawa tunajiuliza nini nini hivyo. Sasa mimi nilikuwa nimekaa zangu kidogo, niko kwa kule. Wakaja, yuko wapi, yuko wapi, nikakinga zangu ndio nikapigwa mkono.
Kwa hiyo sisi katika tahamaki yetu tulishangaa katibu mwenezi anapigwa jiwe na damu zikaanza kumwagika. Tuliamka na sisi ili kuweza kusuluhisha hili tatizo, lakini baadaye walikimbia.
Katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Kilimanjaro, Basil Lema, anaeleza msimamo wa chama hicho juu ya tukio hilo.
Sisi hata ukihisiwa tu kwamba utafanya kosa unakamatwa. Hawa wanaofanya makosa bayana kabisa hawakamatwi wala hawatafutwi wala tamko hatulisikii la polisi. Tunawaomba polisi warudi kwenye kazi yao, wawafuate na wafanye upelelezi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, Sakapo Simon Maigwa, anaelezea kutokea kwa tukio hilo na hatua zilizoanza kuchukuliwa.
Limeripotiwa tukio la shambulio la kudhuru mwili la mama ambaye alijulikana kwa jina la Ester Fredrick, huyu ana miaka 33, ni mkazi wa Soweto Moshi, ambaye aliripoti kushambuliwa na hakueleza kwamba wakati anahojiwa hakueleza kwamba alikuwa ofisini. Uchunguzi unaendelea ikiwa ni sambamba na kuwatafuta waliohusika ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Tunaendelea kufuatilia kupata ukweli wa tukio hilo, kupata ushahidi na waliohusika na tukio hili ili hatua za nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Kutoka hapa katika makao makuu ya polisi mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.